Engare, kijito cha maji ya uzima.
Muulize tena, Yesu yupo ndani yako? Haleluya. Somo lina kichwa kinachosema chaguo lako ni lipi leo, na kichwa kinachosema chaguo lako ni lipi leo. Ni kichwa cha ajabu sana. Chaguo lako ni lipi? Hujanielewa vizuri. Hujanielewa vizuri. Chaguo lako ni lipi? Nisikilize. Ina maana hapa tunachotaka, Mungu anachotafuta kwako, atafuti uzuri wa sura ulionao. Anatafuta ni nini unachokitaka. Ina maana kama unataka viwango vingine, lazima ujue namna jinsi ambavyo unamtafuta Mungu kukupandisha kwenye viwango vingine, kwenye chaguo lingine. Mungu anachotaka ndani yako ni msukumo wa imani ya kwamba chaguo langu sio kufeli Mwokozi Yesu. Hata kama nilikuwa ninapata F, chaguo langu ni A, ninaingia kwenye alama. Haleluya. Muulize mwenzako, chaguo lako ni nini? Ngeuke tena mwambie chaguo lako ni nini? Haleluya. Okay, tuanze kusoma maandiko. Kitabu kile cha Danieli. Danieli ule mlango wa kwanza, ule mstari wa 6. Wasomaji wa Biblia, tusome jamani, tufungue Biblia. Umepata? Mungu akubariki sana. Mpe mic. Mtu amepata haraka haraka hivyo, mpe mic. Ungechelewa chelewa usingepata mic hapa. Kitabu kile cha Danieli ule mlango wa kwanza mstari wa 6.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Basi katika hao walikuwapo wana wa Yuda.
Daniel na Hanania na Mishael na Azaria.
Sawa.
Mkuu wa matoashi akawapa majina.
Mkuu wa matoashi akawapa. Jamani tuwepo hapa. Mkuu wa matoashi akawapa. Unajua kuna watu hapa wanawaza makande, na leo sio siku ya makande. Kuna watu hapa wanawaza wali. Yaani kuna mtu ambaye anafundisha hapa lakini mawazo yake yako kwenye sufuria kwamba wataniwahi nyama au wataniwahi nini. Ondoa hivyo vitu. Leo tunataka kitu kingine. Haleluya. Muulize mwenzako, unawaza nini wewe? Manake kama kusema ame, hasemi ame, anawaza sufuria. Rudia tena.
Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel, Hanania na Mishael na Azaria.
Sawa. Sawa.
Mkuu wa matoashi akawapa majina.
Mkuu wa matoashi akawapa majina.
Alimuita Daniel Belteshaza.
Sawa.
Na Hanania akamuita Shadraka.
Ndio.
Na Mishaeli akamuita Meshaki.
Sawa.
Na Azaria akamuita Abednego.
Sawa.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kuwa hatajitia unajisi wa chakula cha mfalme.
Nisikilize, leo tunaazimu ya kwamba hatufeli kwenye shule yetu. Leo tuna maazimio ya kwamba hata iweje, hata vita vipiganaje, hafeli mtu, hafeli mtu. Wakaazimia moyoni mwao, walipoazimia moyoni mwao ya kwamba hapa hata vita viweje, hata umtihani uweje, hapa hafeli mtu, hapa. Sijajua kama unanielewa. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wananielewa hapa? Wakaazimia mioyoni mwao, wakaazimia mioyoni mwao ya kwamba potelea mbali, hata kama kufa wacha nife, lakini mimi nimefaulu. Ninachojua ninakwenda kwenye ufaulu. I say, uliokuwa unatazamia kufeli kwangu, we cancel tu ndani yako. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Chakula cha mfalme wala kwa divai alokunywa.
Kabisa. Ehe.
Basi akamuomba yule mkuu wa matoashi
Akamwomba yule mkuu wa matoashi
ampe ruhusa asijitie unajisi.
Ampe ruksa asijitie unajisi.
Basi Mungu alimjalia Danieli kumpata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi.
Kwanza kabisa Mungu akupe kibali kwako.
Amen.
Kwanza kabisa Mungu akupe kibali. Natamani leo vibali viingie ndani yenu. Haleluya. Nisikilize. Nisikilize. Mungu akikupa kibali wewe mtumishi, Mungu akikupa kibali hapa hakuna zero. Unajua Mungu ana vibali vya aina tofauti, sio kimoja. Akikupa kibali ni amekupa, sio usitafuta kibali kwa mtu, tafuta kibali cha kwako kwa Mungu. Haleluya. Unajua siku moja nikiwa shuleni mimi nilipata lile sifuri la hivi liko wapi? Sema hamna. Asante. Sasa hilo wale walimu wetu walikuwa na design fulani, mimi mpaka wakawa wananiuzi kwa sababu ukifea ukikosa kwenye huo mtihani huo, ukikosa wanajaza hilo nani? Wanaweka lile la masikio kabisa. Huyu mwalimu anapiga, anaweka lile la masikio ni kubwa, ni kubwa. Sasa mimi alikuwa anagawa kichapo, mtu ukipata zero. Nikasema Mungu wangu, sasa hapa hii nimefeli kwa sababu ya ujinga kucheza mchezo, kucheza mpira. Kwa mchezaji wa mpira kweli, yeye anapenda mpira. Ai, ai, ai. Mpira. Wacha wewe. Nikasakata mpira kweli. Mitihani ikifika, sio ndo nilipata zero. Nikasema Mungu wangu, bibi anaenda kuniua. Na sijawahi kupata hivi. Nikaenda sasa nikapiga mahesabu. Hapa roho ikaniuma, kwa nini nimefeli? Kwa nini nimefeli? Hapa kichapo nitakachoenda kukipata, Mungu wangu naenda kufanyaje? Nikaomba jamani. Jamani, nikalia, nikafika mahali nikahuzunika. Nikasema mbona leo naenda kupata kichapo kikubwa? Hallelujah. Sizime mic mheshimiwa. Hallelujah. Hallelujah. Sasa nikaazimia moyoni mwangu kwamba siwezi nikawa mtu wa zero. Hata pamoja na kupata hili sitapata tena hili. Sasa cha kufanya, nikachukua daftari na peni. Peni ziko nyingi. Nikaenda kupiga limzunguko pale kwenye ile zero. Likawa li zero, likawa li sifuri moja. Nikaliongeza lingine kule mbele. Maana yake bibi hajasoma. Kwa hiyo hawezi kunisumbua. Bibi hajasoma. Sasa na huku nikaongeza moja. Ikawa ngapi hiyo? Piga makofi tena. Piga makofi. Wewe usipopiga makofi namna gani? Imani ni bayana ya mambo. Sasa upige makofi yani nipige makofi. Unajua nilipokwenda kwa bibi nikamwambia bibi alikuwa amepika ndizi, amepika ndizi hazina nyama. Nikamwambia bibi leo nina histori mpya. Akaniambia namna gani mjukuu wangu? Nikamwambia nimefaulu kwa viwango vikubwa bibi, nimepata 100. Bibi akafurahi kweli. Halafu shangazi nilimwahi bibi kabla ya shangazi, maana shangazi ni msomi, ni mbea, atakuja kuniumbua. Nikamwahi bibi chapu chapu. Nikamwambia bibi angalia, si unaona? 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 Nikamwonyesha huku kwenye makosa nikaweka hivi. Nikamwambia bibi si unaona? Akaniambia kweli mjukuu wangu umepata kweli. Na Mungu akuinue, Mungu akujalie haja ya moyo wako. Nikasema sawa bibi, ninalipokea hilo kwa imani. Akabadilisha. Ikapikwa wali. Muulize mtu wa zamani hapa, mwambie wali siku hiyo ukipikwa inakwaje huko nyumbani. Akapika wali. Wali ukapikwa na nyama. Mwanangu sijala miezi 6 sijali kula wali wa nyama. Kwa hiyo wali nikumbuka sikukuu, ikifika sikukuu ndo hapo inapikwa. Hii sikukuu ikipita basi. Unajua bibi akapika, akaniambia mjukuu wangu umenifurahisha sana, lakini huku ndani roho inaniuma. Nasema kwa nini nimefanya hivi? Lakini bibi ananiambia mjukuu wangu hatua ni hii, Mpaka Mungu akuinue. Mwombe Bwana akuinue. Endelea hivi hivi na hatua hii. Kagonga wali wa nyama mwanangu. Wali wa nyama usipime kipimo chake. Utamu wake usipime, hata kama umepigwa vibaya vibaya, lakini hilo mchuzi lake linafaa. Nikala. Nilipotoka hapo nikasema, shetani, hata ujinga kwangu huwezi ukanifelisha hapa. Hakuna atakayenipita kwenye mtihani unayokuja. Lazima nimuinue Bwana. Lazima nimuinue Bwana. Unajua mtihani ukaja, nilipiga wote chini kwanza. Pata mia ya mia. Mwalimu mpaka akaniambia kuna mahali umeibia, nikamwambia sijaibia. Kuna kitu bibi aliachilia ndani yangu. Alafu na mimi kuna kitu nilijiumbia. Ina maana ningejiumbia kwamba mimi ni wa kiwango cha zero, zero ingebaki pale pale. Lakini kwa sababu nilitengeneza mazingira, lazima ufike mahali ujitengenezee mazingira. Hata kama ulikuwa unapata F, wewe ione A kule mbele, usione F hapa. Ona matokeo mema kule. Mungu anataka watu wanaotengeneza mazingira. Wanataka Mungu anaotengeneza mazingira. Ina maana ukishindwa kutengeneza mazingira, wewe utafeli, lakini ukiweza kutengeneza mazingira unafaulu. Soma tena kitabu kicho hicho cha Danieli. Ule mlango wa pili. Ule mlango wa pili. Mstari wa 17. 2:17 unasemaje?
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake ili wamwombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Sawa.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Sawa.
Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Sawa. Sawa. Sawa.
Yeye hubadili majira wakati.
Hey! Yeye hubadili. Sijakuelewa. Yeye hubadili. Yeah. Nani anataka majira yabadilishwe? Nani anataka kubadilishwa kwa majira? Majira yakabadilishwa. Natamani leo majira yabadilishwe. Waliokuwa wanatabiri kufeli kwako waone majira mengine yamebadilika, waone historia imebadilika. Waliotegemea unafia jangwani wakuona unavuka, unakwenda.
Amen.
Nisikilize, majira na historia ya mtu inaweza kubadilishwa wakati wowote na majira, na wakati wote na nafasi yote. Mungu anaweza kubadilisha. Hujanielewa, nisikilize. Inategemea wewe, maana nazungumza kitu cha ajabu kwenye kitabu kile cha Methali ule mlango wa 23 ule mstari wa 7 unasemaje? Methali ule mlango wa 23 mstari wa 7 unasemaje?
Neno la Mungu linasema kwamba maana aonavyo mtu
Ehe. Maana aonavyo mtu
ndivyo alivyo.
ndivyo. Nisikilize jinsi unavyoona sasa. Wewe kama unaangalia sketi hapa, wewe angalia sketi. Kama unaangalia makalio ya wanawake hapa, wewe angalia makalio. Lakini sisi tunachokiangalia, tunaangalia viwango vya ufaulu. Maana kuna watu wako hapa kazi kutoa macho, akionyesha na mwanamke mnene mnene ana makalio manene tayari. Geukia mwenzako mwambie huko hapa. Geukia tena mwambie huko hapa. Kuna mwanafunzi alinicheka mbona wamezima mpaka hii. Wamezima mpaka mic. Imewaka sasa. Maana kuna mwanafunzi ambaye alinichekesha akaniambia, mtumishi sikiliza, kuna wanafunzi wazuri jamani, angalia maumbo yao. Nikamwambia wewe unasoma unatafuta maumbo. Akasema acha tu mtumishi. Hujafuata makalio hapo. Geukia mwenzako mwambie hujafuata makalio hapo.
Mwangalie usoni, mwambie hujafuata makalio hapa. Maana kuna mtu ambaye anaacha kusoma, anaangalia, anamwangalia binti mpaka anajikwaa. Anasema, "Hey, jamani jamani, wewe mbona unajikone?" Amemwona binti. Majicho yanatoka utafikiri chura amebanwa yaani jicho lote linamkodolea. Shindwa kwa jina la Yesu. Badilisha historia. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama unanielewa, sijajua kama unanielewa, sijajua kama unanielewa. Wangapi wananielewa hapa? Hebu muangalie usoni mwenzako. Mwambie unaona nini? Mwangalie usoni. Ukiona anaangalia pembeni, yani anatamani maziwa ya mwenzake, hapo anatamani sasa, jamani nayapata saa ngapi? Upati hapa kitu. Geukia mwambie unaona nini wewe? Mwangalie tu usoni, mwambie unaona nini wewe? Geukia tena vizuri, mwambie unaona nini? Eh? Haleluya! Geukia huyo jamaa, mwambie unaona nini huyo? Haleluya. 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 Aonavyo mtu nafsini mwake. Maana kama wewe unaangalia unasema jamani, kuna mtu mmoja alinichekesha kana ni mwanafunzi ananichekesha. Kuna wanafunzi wa ajabu wananifuata wananiambia vitu vya ajabu. Mwalimu. Mwalimu. Nikasema shida nini? Wananiambia jinsi ambavyo wanakutana na changamoto. Kaambia jamani, kuna binti kule ana vimaziwa vizuri, vimechomoka vizuri jamani. Hawaogopi kuniambia. Nikamwambia sasa hayo maziwa sio ya kwako, kuna mwenye nayo. Wewe pambana na hali yako, umekuja kusoma hapa. Geuke mwenzako mwambie pambana na hali yako. Mwambie tena pambana na hali yako. Ukiona kijana anakufuata wewe binti, anakuambia nimezimia. Ukiona amezimia ni pepo hiyo. Ina maana limezimia linaweza likakuzimia saa yote. Wanaume. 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 Wanaume mupo. Wanaume mupo jamani. Wanaume mupo. Wanaume mupo. Wangapi wanaume wapo hapa? Maana kuna ugonjwa ambao umekuja, huu sijui ni ugonjwa wa kisasa, sijui ni ugonjwa wa kienyeji, sijaelewa. Huyu mwanaume anasoma hapa na yuko shuleni hapa, mamate anamtoka kisa amemwona binti amekaa kana kaumbo chake Mungu amemtengeneza, mate anamtoka utafikiri taira. Yaani unasema jamani, huyu ana shida gani? Wanaume, mbona uitiki? Wanaume, unaenda wapi mheshimiwa? Haleluya! Hebu punga kwa Bwana hivi. Punga kwa Bwana. Wangapi wanataka mabadiliko hapa? Wangapi wanataka mabadiliko? Nisikilize nikwambie kitu nilichoshangaa. Kuna vitu vingine vinashangaza. Jamani. Kuna vitu vinashangaza. Mwambie mwenzako kuna vitu vinashangaza. Geuke tena mwambie kuna vitu vinashangaza. Geuke tena mwambie kuna vitu vinashangaza. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, unavyomuona mama yako pale, mama yako amepauka pauka usoni, sio kwamba amepauka, mama yako ni mzuri kuliko wewe hujaikuona.
Ni mzuri kuliko wewe, ndio maana baba yako alimpenda. Mama yako kitendo cha kupauka ili wewe uweze kufikia hatima yako. Sasa wewe njoo huku jitembeze, jitembeze kama unajiuza, wewe jitembeze, hujaja kujitembeza huku. Haleluya. Haleluya. Maana kuna wanafunzi ambao wanabadilisha mwondoko. Kuna mwondoko wa design. Mwondoko ni mwondoko wake ni anaondoka mwondoko na wewe ondoka, huo mwondoko hautuangamizi hapa. Tunakwenda hatua. Haleluya. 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 Kitabu kile cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo. Mwambie mwenzako kitabu cha Mwanzo. Mwambie fungua kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 39. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 39. Ule mlango wa 39 tuanzie mstari wa kwanza unasemaje? Soma hicho kitu.
Basi Yusufu
Maiki wamekunyang'anya mama.
Yusufu akaletwa mpaka Misri na Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Ndio.
Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Bwana akawa pamoja na nani? Bwana akawa pamoja na nani? Wangapi wanataka Bwana awe nao kwenye mitihani nao? Ehe.
naye akastawi.
Naye akastawi.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Ehe.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake.
Bwana yu pamoja na Yusufu. Sawa.
Yusufu akaona neema machoni pake akamtumikia,
Yusufu akaona neema machoni pake akamtumikia.
naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake,
Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake.
na yote aliyomo akayaweka mkononi mwake.
Sawa sawa.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi
Ikawa tokea alipomweka awe msimamizi.
juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri
Sawa. Bwana akabariki nyumba ya yule. Sawa. Ehe.
kwa ajili ya Yusufu.
Sawa.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo, katika nyumba na katika shamba.
Sawa. Ndio.
Akayaacha yote aliyokuwa nayo
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu.
mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Ehe. Sawa.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri. Wangapi wazuri hapa? Hata mimi. Raha jipe. Wangapi wazuri? Hata mimi. Anasema Yusufu alikuwa, kwani kuna mbaya hapa? Na mtu ambaye uso wake umekunjamana, hata kama umekunjamana umekaa kama aina aina, ndivyo Mungu alivyomuumba, ni mzuri kwa sehemu yake. Maana inawezekana wakaja majambazi hapa, huyo kwa sura yake wakakimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Twende.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Sawa.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani nani?
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
Yusufu. Ehe.
akamwambia,
Kichaka kinamjua, kinamfahamu. Geuka tena mwambie wewe ni wapi? Maana kuna watu wanatambulika, kuna wanafunzi wanatambulika. Wewe msichana, wewe umeumbwa namna hii na Mungu, unaenda kulala kwenye machaka. Mbona ni aibu jamani? Haleluya. Geuka tena mwambie uko wapi wewe? Wangapi wanataka kubadilisha historia? Wangapi wanataka kubadilisha historia? Wangapi wanataka kubadilisha historia? Haleluya. Kuna vitu ambavyo unatakiwa ufike mahali useme hiki hapana, ili uweze kufikia ndoto zako. Lazima ufike mahali useme hapana. Nisikilize, njoo. Njoo. Alafu Mungu, sisi wanaume Mungu ametupa tunuku kubwa sana. Wanaume tujipigie makofi. Uangalie, we, huyo sio mdada huyo. Hapo imetosha. Sasa imetosha hiyo ya wanaume. Mpaka wadada na wenyewe wametupongeza. Njoo mwanaume, njoo. Simama. Mungu ametujalia sisi. Ndio maana nikasema wewe msichana wewe ulioko hapa, kama zipu yako haifungi price ni nini inaitwa? Price. Eh? Ni zipu eh? Inahitaji ile inafunga. Zipu zindi. Kama zipu yako haifungi, nenda kwa fundi, hata cherehani, hata hapo anapolanda, mwambie pitisha hii sketi yangu isifunguke, kwa sababu ikifunguka ni hatari. Haleluya. Haleluya. Huyu hapa anaweza kufungua hii akaweka hapa, huyu akajaa, huyu yuko vile vile. Ndio hasara mlionayo. Muulize mwenzako, unajua hiyo hasara hii? Ngeuke tena mwambie, unajua hiyo hasara hii? Nisikilize, hakuna mwanaume yeyote hapa anayependa mwanamke hana kazi. Na kusoma kwako wewe, hakikisha unafikia ndoto. Usikubali kushusha shusha sketi chini. Wewe mwanaume, kama ulikuwa na appointment, vunga tu. Mwambie mwanaume mwenzako vunga leo. Mwambie kimekula kwako. Wewe dada nisikilize. Leo kuna wadada ambao waajabu sana, kuna mabinti ambao wanakula madawa. Ngoja nikwambie ni hatari sana kwa mwanafunzi yeyote anayetumia madawa ya kuzuia mimba. Leo hii kuna kizazi kinachokuja ambacho kitakosa watoto. Mimi natibu, mimi ni dokta wa mifugo. Sasa nikawa nazungumza na dokta wa watu. Nikawa nazungumza nao, nikamwambia samahani mtumishi, hebu niambie kitu. Haya madhara mnaozungumza juu ya hizi dawa zinazozuia mimba na hizi njiti namna gani? Maana kuna wanafunzi wanatumia njiti, kuna wanafunzi wanatumia madawa. Akaniambia sikiliza, hatari iliyoko baadaye.
Huyu yani ile kidonge inaua mayai karibu 500 kwa wakati huu. Ndio uko form 1 au form 2 umeanza kumeza madawa. Maana kila unapotumia, kila unapotenda hilo tendo unameza. Je, utakuwa umeua mayai mangapi ndani yako?
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ngoja. Tulia. Haleluya. Nisikilize, jinsi unavyotumia haya madawa ndivyo yanavyotengeneza kizazi cha kansa.
Na wanaume ni mwanafunzi, nisipolala na wanafunzi wanaume watano silali usingizi. Wewe unaweza ukaona kitu cha kawaida. Akaniambia sikiliza mtumishi, hii hali imenianza siku nyingi. Nikamwambia hii hali imekuanza kwa muda gani? Akaniambia yani ninasikia mwasho. Uliza mwenzako, umelala na wangapi wewe? Mgeukie tu mwangalie usoni. Ukiona anakonyeza konyeza anajulikana. Mwambie. Haleluya. Sasa Yusufu akasema hapana. Sasa nivutie. Nivutie. Haya, wanaume wangapi hapa? Haya, na mimi ni mwanaume. Leta hiyo meza. Shusha hiyo speaker, leta hiyo nini? Hapa naweza kukaa mtu hapa? Leta huku. Kuzi. Tavunjika. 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 Lete nani? Lete hii. Lete hiyo hiyo. Hii itavunjika. Hii uzito. Lete hiyo, weka. Toa hiyo. Lete tena kingine. Lete hicho kiti hicho. Hiyo ndoa ni afanye ifanye. Lete tena ingine. Lete hicho. Changamka. Bado viwili, bado viwili. Bado viwili. Yusufu anasema haitawezekana. Sasa wangapi wanataka kufaulu hapa kwa kiwango kingine? Wewe, mbona unyoshi? Haya, aliye msichana naomba kanga. Waliokuja na kanga huku naomba kanga. Aje msichana huku. Njoo. Changamka. Kama kuna wazee hapa ndo tutajua kuna wazee. Kama kuna wasichana hapa tutajua. Changamka sana. Lala. Lalia tumbo, lalia tumbo. Sasa sikiliza. Yusufu anaambiwa, we Yusufu, lala na mimi. Yule mama alikuwa ni mnene wewe. Mwambie kijana mwenzako alikuwa ni mnene. Mwangalie mwanaume mwambie alikuwa mnene huyo. Haleluya! Wanaume wako wapi hapa? Alikuwa ni mnene. Ehe, kijana kijana. Kijana kijana. Kidogo kidogo. Ah, vifulana kidogo kidogo. Hamna hapa vifulana kidogo kidogo. Iko wapi? Lete lete. Njoo. Ukiona anaitwa na tabia hiyo.
Ukitaka Mungu akuinue, lazima ndani yako ujitengenezee mazingira ya kujiamini. Haleluya. Huyu jamaa akavutwa. Umelala mama? Akavutwa. Akavutwa na Yusufu. Yusufu akasema hapana, hata uvute, hata ufanyeje, siwezi nikalala na wewe. Na mwingine akasema wewe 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 wewe. Siwezi kulala. Lengo lako umekuja kusoma hapa, hujaja kuangalia watu hapa, hujaja kuangalia watu, umekuja kuangalia ni namna gani jinsi ambavyo unatakiwa kuinuliwa, namna gani jinsi ambavyo unatengeneza familia yako. Ukiwa mzinzi sasa hivi na watoto wako watakuwa wazinzi. Ukiwa unavua chupi na watoto wako hivyo. Nani anabisha? Unabisha? Ukianza kuvua chupi, wewe sketi yako ifanye ikae kwa kuiona ni sifuri. Haleluya! Jamaa akasema bana. Haleluya, amka hapo. Nisikilize. Usipoweza kujitengenezea daraja na sasa hivi ndivyo kizazi chako kitakapokuwa. Usiposoma kwa bidii, ukasoma tu ili mradi, ndivyo hivyo kizazi chako utakavyokitengeneza. Ninachokitamani jioni mchana wa leo, Mungu akuinue kwa hatua nyingine. Haleluya. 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 Tumalizie kwenye kitabu kile cha Kutoka. Kutoka ule mlango. Kutoka ule mlango wa 14.
Kutoka 14 kuanzia mstari wa 3 anasema, Musa akawaambia watu, msiogope,
Musa akawaambia watu msi. Wangapi wanaogopa? Ehe.
simameni tu
Simameni.
mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi
Bwana atatupigania sisi. Sema Bwana atatupigania sisi. Sema tena kwa nguvu, Bwana atatupigania sisi. Na sisi tutanyamaza kimya. Sema tena, Bwana atatupigania sisi. Na sisi tutanyamaza kimya. Sema Bwana atatupigania sisi. Na sisi tutanyamaza kimya. Haleluya. Nisikilize nikwambie, Bwana anaenda kukuinua, anaenda kukupandisha. Ondoa hofu na mashaka ndani yako. Mwamini Bwana. Jinsi utakavyoweka imani kwa Bwana, jinsi utakavyoweka malengo yako kwa Bwana, ndivyo Bwana anavyokupa ufaulu mwema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna mwimbaji mmoja akaimba wimbo mmoja akasema hivi, nipigie hiyo kitu. Akaimba wimbo wa ajabu sana. Sijajua kama unaufahamu, lakini wimbo huu una kitu cha msingi sana ndani yake. Yeah. Hallelujah. Hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi nipe hatua moja zaidi. Mwambie tena hatua tena kama hatua, hatua.
Moja tena. Moja moja zaidi Baba, moja zaidi, moja zaidi. Weka mkono wako mmoja kifuani. Weka mkono wako mmoja kifuani. Hebu kuwa serious na hili jambo. Ni mtihani sasa unaelekea. Wewe unaona nini? Unaona nini? Hata kama ulikuwa unaona kukata tamaa, hebu ona kuongezeka. Ona tena unaongezwa hatua moja nyingine. Ona mbele yako kuna hatua. Ona mbele yako kuna matokeo mema. Hata kama umesema kwamba wewe ni wakufeli, hata kama watu wamekuzungumza wanavyokuzungumza, lakini wewe badilisha, maana anayeweza kubadilisha historia ya mtu ni wewe peke yako, sio mtu mwingine. Anayeweza kubadilisha formula ya maisha yako ni wewe peke yako. Funga macho yako, jiachilie kwa Bwana. Moja zaidi Bwana, moja zaidi. Hey! Moja zaidi. Hey! Shuka Bwana, tutembele Tata, hatua moja. Funga macho yako, tulia kimya. Mungu ninaona anawapa watu hatua nyingine ya kusogea katika jina la Yesu. Anawapa hatua. Funga macho yako tu, usiangalie mtu mwingine. Angalia namna jinsi ambavyo unaenda kuleta badiliko kwenye hii shule. Unaenda kuleta historia mpya ya mabadiliko, ya kuongezeka katika jina la Yesu. Hebu jione kwamba wewe sio wa F. Jione wewe ni wa kiwango cha juu, cha juu kinachopita maelezo. Shuka Bwana na uweza na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana. Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka Bwana, Ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu anayeweza kubadilisha maisha yako. Ni Mungu anayeweza kubadilisha ufaulu wako. Ni Mungu anayeweza kukusogeza hatua. Hakuna awezaye kufanya mambo makubwa isipokuwa ni yeye. Hakuna anayeweza kubadilisha. Hakuna anayeweza kubadilisha ufaulu wako. Kama Yesu amesema ndio, ni ndio kwako. Kama amesema ndio, ni ndio. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Baba nijaze. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Baba, Baba uliye mbinguni, uniponye afya yangu na roho Bwana, katika jina la Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes.